The Hebrews had five categories of wines. I'm going to mention them.
Yeah.
They had five categories of wine. Wine number one is called yayin.
Yayin.
Yayin. In Greek is oinon, which means fermented. So the one that Messiah gave people in Cana of Galilee was yayin, fermented.
Yeah.
It fermented. Yani ilikuwa imemature. How? Immediately, we don't know.
But it fermented.
It fermented because the Hebrew word there is yayin, fermented.
Yayin, which means.
Yes.
But something fermented intoxicates. We agree on this?
That is very correct.
All right, carry on.
Yes. And the scripture says, a leader must not be taken with much wine.
Yes.
So the priest would take wine, but not much wine.
But not much wine. So he's allowed to take wine.
But not much.
So is this allowed in?
But if you come to Christianity, wine is such a big sin that you'll be separated from the church.
Yes. It's a big deal.
It's a big deal.
But in the Messianic movement, are you allowed to take a little wine?
They are forcing John chapter 2, that wine not to be fermented. They are forcing it with their spiritual emotions.
Yes.
But biblically, the word in Hebrew in John chapter 2 is yayin.
Yayin
Yeshua HaMashiach turned water into yayin.
into wine. So the Messianic movement are allowed to take wine, but not in a large quantity, but a small quantity.
Not in small quantity, everything, kila kitu Biblia inasema in Ephesians or Galatians.
Yeah.
Muwe na kiasi kwa kila kitu.
Si kupiga sana.
Kwa chochote.
Kwa hivyo wewe unapiga kidogo.
Kwa chochote. Kwa mfano, Wakristo wanafanya ngono, si ni kweli? Lakini ngono ukifanya sana pia ni hatari.
Bala.
Ni balaa. Ukiweka tu maisha yako ni ngono, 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 hakuna mahali utaenda, utaangamia.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kila kitu na kiasi yake inaruhusiwa. Nafikiri pale imesikika vizuri.
Yes.
Aina ya pili ya wine inaitwa tirosh.
Tirosh.
Hii pia iko fermented.
Fermented.
Hii ni tirosh, iko ni fermented. Aina ya tatu ya wine inaitwa shekar.
Shekar.
Shekar. Hii pia ni fermented. Alafu aina ya nne ya wine inaitwa khemer.
Khemer.
Khemer pia hiyo ni fermented. Aina ya tano ya wine, hizi zimetajwa zote kwa Biblia, inaitwa shemar.
Shemar.
Yes. Na hii sasa ndio ile Yeshua anasema mvinyo mpya haiwezi wekwa kwa kiriba cha zamani. Unasikia anaposema kiriba cha zamani, hiyo kiriba cha zamani ndio ilikuwa ina store hii shemar.
Taib.
The old wine that would be 3 years and above. Any wine that was in Israel 3 years and above was called shemar. Yani kuna miaka imepita sasa inahesabiwa hii ni mvinyo mkongwe.
Yes.
Sasa ungeata mvinyo mpya pale, ile form ya mvinyo ya kitambo inge intoxicate.
Inge intoxicate. Taib.
Unaelewa pale? Sasa ndio shemar. So all these wines that I've mentioned here, all these five categories of wine, zote zilikuwa zinalewesha.
Angalia 9:1 kwanza imezungumziwa kabisa, mpaka imezungumziwa na hizi wine na divai. Sasa naomba mchungaji mwenyewe anisomee Mithali 9:1.
Methali 9:1.
Ya, kumradhi, unisomee tu vizuri kuanzia 1 mpaka ifike 7.
Mithali 9, Mithali 9.
Alafu hii hapa tunazungumzia meza ya Mungu ikiwamo miongoni mwake ni pombe. Hii ni pombe.
Pombe.
Na haiwezi kataa. Hii hapa ni pombe. Hii ni pombe. Kwa hapa tunazungumzia uhalali wa pombe na uharamu wa pombe.
Kwa ufupi.
Sasa tusitumie lugha nyingine ati kupita pita kando. Hii hapa kama vile mchungaji alionja kabla ya kipindi kuanza, ukikunywa utakunywa.
Hata sasa nitakula, nitakula hapa.
Ukipiga hii hapa, ukipiga hii yote hii, lazima utachanganyikiwa kidogo.
Naam.
Yeye kwa kwake ukimwambia atakataa. Hivi Mesaya ukipiga hii ulewi.
Hii nitalewa.
Sasa hapa tunazungumzia kwa tunakuja kuhalalishia watu pombe. Kama vile taifa ya Kenya wako na pombe halali na pombe haramu.
Nuhu alikunywa shekar.
Wacha nisome hapa. Elohim akamwambia Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongeze 9:20, samahani, 9:20, 9:20.
9:20. Naam.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Akapanda mizabibu,
akanywa divai, akalewa.
akanywa divai. Sasa hii Biblia ni ya Kiebrania hii. Tafsiri sio.
Akalewa.
Ina maneno za Kiebrania.
Ina maneno za Kibrania lakini ni Biblia.
Sasa ingelikuwa ni kweli ingesema ayan, shakar, khimar, shemar.
Hemant, unaona vile alitamka baadhi ya maneno. Yasema ni divai, akanywa divai, akanywa divai, akanywa divai, akalewa, akawa.
Akalewa, akawa uchi,
Akawa
akawa uchi katika hema yake.
Kwanza tukirudi katika mada, wasisi wa mada. Mchungaji hapa akiwaona walevi anawakemea, rudini katika njia ya Mungu, mmepotea. Ha? Lakini yeye akifika nyumbani anapiga glasi zake akisingizia ni nani? Sijui ni ufunuo wa Mungu, sijui ni meza ya Bwana.
meza ya Bwana.
Huwezi kuwa unaonya wakora huko nje wasikunywe pombe, kwa sababu hakuna pombe haramu wala halali. Zile zinauzwa 6,000, 10,000, na wale wanakunywa madhare ni pombe, maadamu inageuza akili. Ni sawa leo mtu akwambia miraa sio ulevi. Miraa ni ulevi.
Ishara hii, ungeelewa ishara yake.
Leo anayepita pole pole, sio ishara. Hapa akanywa divai, akafanya nini?
Akalewa, akawa uchi katika hema yake. Humo Hamu baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Malizia. Ndio uone madhara ya hii divai. Watoto wakaona uchi ya baba yao. Ehe. Wanasema hii ni kwa mujibu wa Biblia, Qur'ani imewatakasa mitume wa Mwenyezi Mungu.
Nuhu alikunywa shekari
Second thing ni kwamba umesema kwamba this liquid here, which is alcohol, spirit,
Hatujawashika.
This is not alcohol.
it is spirit, okay?
Alcohol gani sasa? Hii nini? Hii ni mizabibu.
It is
Na umesikia kuna faida 20 na ngapi za mizabibu?
it is
za zaidi ya 21.
Hii zaidi ya nini?
ni divai, sawa?
Na kuna kile kilifanya Mungu ataje huu mti, angechataja kila mti.
Ni divai, which is spirit. Sawa sawa. Where did you buy this one? You bought it from a spirit shop, okay?
Ati from?
A spirit shop. Mahali unanunua wine.
Hapana, hapana. Hii nimenunua mahali panaitwa Cashweek.
Keshwick.
Cashweek Bookshop, duka ya Kikristo. Na huwezi uziwa hii, huwezi uziwa hii mpaka utoe barua zako ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana.
Where you buy wine? It is wine. Sawa sawa. Ni wine, sawa?
Yeah.
Ni wine, sawa?
Church wine.
Ni church inaitwa altar wine.
Church wine. Good church wine.
Yeah.
I think you can bear witness with me that sometime last year some robbers broke into a church, I think in Karen, something like that, Catholic church, and they drank wine, and one of them was so much drunk.
Tunajuaje kama alikuwa amebeba nini konyagi?
No.
Tunajuaje kama alikuwa amebeba huko anakunywa na hatujui?
Aliiba divai kanisani, akakunywa, akalewa, akapatikana.
Hatujui. Lakini haukuwa hapo kaona. Na watu wanaweza ongea mambo za uongo.
No, that was Karen.
Mimi
Hiyo ilikuwa kwa news.
That was on news. Au kuona.
sikuiona kwangu. Mimi sikuona.
Okay. Second thing ni kwamba hii ukishainunua from whichever spirit outlet, wewe kazi yako ni kuibariki.
Not spirit outlet.
Okay, from Kenswich.
Useme kwa bookshop ya.
Ukishaipata wewe unaibariki, ukishaibariki imekuwa ni damu tayari.
Unaiba ya, si ni Biblia, sio mimi. Sio mimi, ni Bible imesema hivyo.
Sawa, wewe imekuwa ni damu.
Kikombe kile ambacho tunabariki sio damu ya Yesu, na ni swali. Na mimi nasema ni damu ya Yesu kwa sababu imeuliza hivyo.
Sikiza, sikiza Bishop.
Si ni kweli? Nasema na ule mkate tukisha umega, si ni mwili wa Kristo?
Unasikiza Bishop? Sasa tunakubaliana hivi.
Basi na mimi nasema ni mwili wa Kristo.
Tunakubaliana hivi.
Lakini sio shonde, mambo ya shonde nimekataa kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo hii ukishapata unaibariki inakuwa damu, sio?
Nimekataa. Hii nimekataa kabisa kwa jina la Yesu. Mungu hawezi kunikubalisha nikule shonde.
Bwana Bishop, Bwana Bishop, hii ukishaipata, ukishaibariki inakuwa ni damu tayari. Sasa sio wine tena.
Kulingana na Biblia, sio kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia.
Yeah.
Sasa nafikiri wale watazamaji wanapata hakika ya mambo ya kwamba wewe ukiipata kwanza inabarikiwa, ukishaibariki inakuwa ni damu moja kwa moja.
Yeah. Na sio kila mtu, ni kuhani.
Sio kila mtu, wewe kwanza.
Kuhani ndio amekubalishwa hii mambo.
Kuhani mkuu.
Kuhani.
Mvinyo.
Sawa sawa.
Kuna wachungaji hawa, na mimi niko na documentary nitakuja kuleta. Unapata shakarabaka na mtu amekunywa kabisa mpaka hajielewi. Hii. Kwa hapa tunakuja kuzungumzia meza ya Bwana pamoja na pombe. Malizia sasa tusikie habari yake.
Kila aliye mjinga na aingiae humu tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
Kwanza imetumika kila aliyemjinga aingie humo, tena amwambie mtu ambaye kwamba amepungukiwa na akili. Unajua mvinyo hii Qur'ani inasema inapunguza akili. Na ndio Mwenyezi Mungu katika sura ya 5, Suratul Maida aya ya 60, Mungu anasema hakika ya pombe, aya ya 90.
90.
Mwenyezi Mungu amezungumzia pombe na mambo mengine mramli, kisha mwisho anasema nini? Hii ni katika njia ya shetani, katika njia ya ibilisi, jiepusheni ili mpate kufaulu. Wewe ukipata hii inalewesha. Na hata unaweza kulala na mama yako.
Sababu kuchanganyikiwa akili.
Na nimetumia lugha nzito, lakini ukikunywa mvinyo haujui dada ni nani, mama ni nani.
Zimefanyika.
Zimefanyika ngapi? Sasa malizia. Unaenda unamwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
njoo ule mkate wangu
njoo ule mkate wangu ambaye kwamba ndio hiyo wanasema ni mwili wa Yesu, ukunywe divai.
ukunywe divai niliyoichanganya, enyi wajinga.
Ehe. Sasa hao ambao kwamba wanaendekeza haya mambo na kutembea na haya mambo, kwa sababu haya ni mambo ambayo kwamba Iko katika kanisa la Katoliki na ni katika upagani mkubwa walileta wapagani, walileta Wakristo. Walileta Wakatoliki kuingisha ndani ya Ukristo. Amwambie kila aliyemjinga na aliyepungukiwa na akili. Sasa mwisho anasema enyi wajinga, wacheni ujinga, mfanye nini? Mkaishi.
Enyi wajinga, acheni ujinga nikaishi.
Unaona eh? Sasa wewe mchungaji, wewe unakubaliana kuna hawa wajakazi, kuna pahali iliinuka, ama ni aya inasema uongo?
Sasa mimi kitu cha kwanza ambacho ningetaka kusema, okay, yeah.
Utarudi, ni muda wangu tu. Umeona eh? Wewe unakubaliana na hiyo andiko?
Mimi sikubaliani na hilo andiko. Mimi sikubaliani na hilo andiko. Mimi sikubaliani na hilo andiko.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.